Ready? Okay. Chenye ilifanyika huko Bungoma, mimi kama Oria TB
Nilishangia.
ilinishangaza. Ilinishangaza sana. Eti watu wa Bungoma wanaona
Wameona ndege safari ya kwanza.
yani na hii uchumi, kwani kuna bado tu mtu mwenye akiona William Ruto anatamani hata kumsalimia kweli?
Ni Madaraka Day ama ni nini? Oria, umejua Ruto ameenda Madaraka. Kuna Madaraka Day kesho. So amekuwa na leo nini? Amekuwa na leo na mikutano zake akiambia watu wa Bungoma, watu wa Western venye amewapromise vitu, venye walimpigia kura mingi watu wa Bungoma, Wabukusu, especially Wabukusu. So wewe piga Wabukusu. Wabukusu. Nawaambia hata ndio wanabomolea manyumba hapa na bado wako huko wanani.
So ningependa kuambia Wabukusu ya kwamba naona mmefurahia sana madaraka inaletwa kwenu.
Kuona ndege.
Kuona ndege, unajua Bukusu ni wajinga. Kama kuna watu wajinga hii dunia ni Wabukusu. Wamekula kuku hadi akili imechanganyikiwa. Yaani mtu amefurahia eti mtu wanapeleka madaraka kwao. Eti ndege, hiyo ndege wewe utawahi panda lini? Eti Ruto anawaambia eti sasa si unaona mtakosa kupanda ndege huko nini? Huko Kisumu, hamtaenda Kisumu, hamtaenda Nairobi. Ujinga. So Wabukusu wajui hawa ndio watu wanaleta Kenya nyuma. Na hii Ruto anawaweka box, Ruto anawaingiza box, anawaleta karibu kwa sababu anawapiga timing. Ruto ni Mr. Timing Man. Anataka anawatime na 2027. Anataka kuja waweke polepole, mkuje karibu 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 karibu. Mkishakuja karibu kama washenzi, then mnawekwa kwa debe moja, then nyinyi mnakuwa kwa mfuko yake. Mnakuwa locked. Nyinyi ni wajinga sana watu wa Bukusu. Wajinga! Hata nilikuwa nataka kuoa msichana from Bukusu, sasa sioi. Juu ni wajinga sikujua. Hey, nilishangaa. Eti mtu Ruto ako kwa roundabout. Wanasema oi, umunju wae, umunju wae. Umunju wae matako yako. Na watu wanateseka. Watu wanabomolewa nyumba hapa pia ni Mabukusu. Bado mmefurahia tu. So mimi ningependa kuambia watu wa Bukusu ya kwamba sikuwahi jua nyinyi ni washenzi na wakumbafu hivyo. Sikuwahi jua nyinyi ni watu confused. Jinsi niliona. Eti juu mnapele sasa unaenda kusherekea, unaweza kucelebrate njaa. Wewe uko njaa na unafurahia ati madaraka inakuja kwenu. MADARAKA ya umafi. Madaraka ya ushenzi. Mtu anaenda Amerika, akirudi anabomolea watu manyumba. Mkati sasa ni 100. Sasa mkati ni 100. Inawa ya sasa ni 150. Yaani kila kitu Ruto ameweka kichwa. Ana tax kila kitu. Na anakuja kwenu mnafurahia na Ruto. Ruto sio mtu wa kufurahia. Na hapa hii kitu imenikumbusha mama mwingine anajiita Esther Passaris. Mimi nilishangaa. Nilishangaa jana kuona news Esther Passaris anasema eti William Ruto alitumia hiyo ndege ya 200 million kwa sababu yeye kama Mkenya, kama women rep wa Nairobi, anataka Ruto akuwe safe. Anataka safety ya William Samoei. Safety gani? Huyu sio mtu, sisi hatutaki William Ruto akuwe safe. Safe ya nini? Safe anasaidia nani? So women rep hawa ndio maviongozi 2027 wakijaribu kukuja kuomba kura hapa, mbio yenye kama we ni slay queen, mbio yenye utatoka hautamini.
Huyu ndio women rep bwana.
Hakuna.
Huyu ndio women rep.
Esther Passaris, mimi nakwambia for free. For free, mtu asikudanganye. Nowhere you will go this time round. Nowhere. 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 Sisi ndio this time round. Raila Amolo Odinga, stay away. This time round, stay away. Usiguze mkono ya mtu. Usishike mkono ya mtu. Eti sasa afanyi kazi kama women rep juu anajua ko nyuma ya Raila Amolo Odinga. This time round no. Tawe. Tunasema tawe this time round.
Angalia kitu recording kidogo.
Huyu women rep hakuna kitu anafanya.
Tafute miwa.
Mora ako kwa Ruto, Mora ako kwa Raila Amolo Odinga. So mimi ningependa kuambia Esther Passaris ya kwamba sisi kama watu wa Kenya, sisi kama watu wa wazalendo wa Kenya, tunasema Esther Passaris this time round hakuna, hatukutaki.
Sema wewe.
Mi sikutaki, Wakenya wamtaki.
Hello?
Kwani kuna Mkenya anataka Esther Passaris?
Eh, hiyo mao ino kimale. Eh, mimi namtaka.
Mimi sikutaki.
Au hatukutaki? Wewe kuja hapa. Unataka Esther Passaris?
Sasa huyo sio Mkenya.
Ha?
Eh?
Esther Passaris hatukutaki, you must go
Esther Passaris must go.
Tamanya nani?
with some leaders. Ukiona James Orengo afanyi kazi kama governor. Gladys Wanga. Sasa hapa ndio nataka kuambia James Orengo ukweli. Mimi ni mtu wa Siaya na hii si kuropokwa, na hii ni ukweli.
Check beta
Wakati Gladys Wanga alikuwa ameenda kufungua nini fire extinguisher, aliita James Orengo. Wakati Gladys Wanga alienda kufungua mradi ya unga, aliita James Orengo. Wakati Gladys Wanga alienda kufungua stadium, aliita James Orengo. Wakati Gladys Wanga alienda kufungua ofisi ya governor, aliita James Orengo. Wakati Gladys Wanga alienda kufungua tourism nini ya Homa Bay, aliita Gladys Wanga.
CS. Wewe ni mtu wa Siaya.
So mimi ningependa kuambia James Orengo ya kwamba haufanyi kazi, haufanyi kazi Siaya County kama governor. Gladys Wanga yeye kumuita, yeye anachapa suti, anachapa suti na hakuna kitu anafanya.
Ongea vitu za Western.
Ongea ukweli Oria, ukweli.
James Orengo hafanyi kazi, ama nadanganya ndugu?
Afanyi kazi.
James Orengo hafanyi kazi juu ya ODM.
Haufanyi kazi, toka na macho ine zako.
Toka.
Mpaka mtu wa nini unakuja kunini?
So mimi nasema hivi, yes, hatuwezi waficha, hatuwezi nyamaza juu tuko kwa chama cha ODM na mfanyi kazi, so tunanyamaza, tunabembeleza.
Wewe mtu wa Western pia unakuja kutusi na nani Orengo?
James Orengo must also go.
Hawezi, huyo ndio governor.
Hakuna bwana, gavana anafanyi kazi, tuko bottom. Wakati Gladys Wanga aliingia, Homa Bay ilikuwanga namba 46.
Bana, siko nataka watu wewe jamaa, siko nataka kuongea lakini mtu wa media.
Lakini saa hii Homa Bay ni namba 1.
Number one.
Number 1 Homa Bay
Wewe ni mtu
One.
kwa sababu ya huyu mama.
wa wewe ni mtu wa Western bwana.
So tunasema hivi, James Orengo haufanyi kazi, fanya wananchi kazi. Na kuna huyo mzee anaitwa Oburu. Oburu pia ni seneta na hakuna pia kitu anafanya kwa sababu wako nini ODM.
Wewe
So tunasema hivi, hao watu wawili hawafanyi kazi wote, hawafanyi kazi Siaya. Mosho napeleki ni senata, lakini ukiuliza kazi ya senata hakuna kitu anafanya. Mwingine ako hapa anaitwa Elisha Odhiambo Akuba. Elisha Odhiambo Akuba ni mbunge wa nini wa Game East Game, lakini wa Siaya County Game, lakini Elisha Odhiambo hakuna kitu anafanya. Elisha Odhiambo Akuba hakuna kitu anafanya kama sio kukula bibi za watu, hakuna kitu anafanya. So tunasema hivi, this time round bana, sisi kama mavijana tumejitokeleza na hao watu wataenda nyumbani. Tunataka new fresh and new leaders. Tunataka youth, sio mtu mwenye anajifanya eti mataa kama zinawaka hivi, mheshimiwa anakuja eti unaona nimefungulia, na wamama ndio anadanganya, wamama ndio anadanganya.
Uria ulipiga kura.
Hataki kuona msichana mwenye matako yake ina sign, hataki. Huyu akiona huyu ashafinyiwa macho, eti donjo kosoko donjo. So this time round Elisha Odhiambo, wewe pia unaenda nyumbani. Eti anasema nataka kutoa wazee Siaya. So wazee wagani unatoa Siaya? James Orengo is there to stay, lakini afanye kazi.
Na si umesema aende.
Yeah, no.
Aende bana.
Kama Elisha, goja. Kama Elisha anataka itakuwe gavana wa Siaya, hiyo tunakataa. Hiyo heri tuongeleshe James Orengo afanye kazi na akae hapo. Unaona?
Sawa.
Asanteni sana.